Elimu nchini. Mwenyekiti wa bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro akisema wamepatia elimu kipaumbele katika mgao huo wa bajeti. Akizungumza katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, katika uzinduzi wa mradi wa masomo kwa wote katika eneo bunge hilo, mwenyekiti wa bajeti na ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema takriban bilioni 26.3 zitatumika kuajiri waalimu wengine 20,000 na pia kuwalipia waalimu wanagenzi. Mpango huo wa masomo kwa watu wote katika eneo bunge la Kabete sasa unawapunguzia mzigo wazazi na wanafunzi wanaosomea shule za kutwa.
Tafadhali tupeanie hiyo.
Na ule toto ule wa Bomet. Si eh?
Tumeweka 670 billion ambazo tumeongeza TSC 26.3 billion ambayo kwanza itahakikisha wale interns walichukuliwa pale awali 26,000 interns wataajiriwa on permanent and pensionable terms, na tumeongeza pia pesa ya kuongeza walimu wengine 20,000. Kutoka leo wanafunzi wote wa day school ambao waliapply bursary wa hapa Kabete watakuwa wanalipa 1,000 kila term.
Naambia wanashukuru, najua wewe ni mali safi, lakini umekuwa mali safi kwa wanafunzi wa Kabete, umewapea elimu, umewasimamia, na mimi nashukuru sana.
Hapo umefanya vizuri sana. Whoever touches the lives of the people who go to the day schools has touched the lives of those who are really needy in the society. Uko sawa kabisa. So asante sana mzima, watu wa Kabete, watu wa Kiambu wanapata program ambayo ilifanyiwa piloting pale Kiharu, ikafanyiwa piloting kwa places zingine mingi ambayo inafanya kazi mzuri.
Nataka tu.